Watu tofauti tofauti kutoka mataifa mbalimbali wanaongea lugha mbalimbali na waliobeba dini tofauti. Watu hawa waliungana kwa kitu kimoja kutoa ushuhuda wa maajabu ya mti wa maisha. Yaani mti huu utakupa kila kitu, yaani utakupa chakula na matibabu kwa wakati mmoja. Awali ya yote, usisahau kusubscribe na kutani notification. Magonjwa kama magonjwa ya moyo, kensa na kisukari pamoja na unene kupindukia kwa maisha ya kale ilikuwa ni nadra sana kuyasikia, lakini kwa miaka ya sasa imekuwa ni kama staili yetu ya maisha, yaani watu wamekuwa wakichukulia poa. Siku ya leo tutajifunza kiundani zaidi maajabu ya nazi na madafu katika mwili wa binadamu. Hakika hutojutia wala kupoteza muda wako na bando lako kusikiliza makala hii. Maelfu ya wengi tumekuwa tukichukulia tunda jamii ya nazi kama kiungo cha mboga, na wengi wao wakajiongeza zaidi kufanya kama tunda la kiburudisho, hasa wanapokaa maeneo ya fukwe za bahari huku wakipata upepo mwanana. Tunda hili limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kimiminika ambayo hukaa katikati ya tunda hili, na sehemu ya pili ni sehemu ya nyama ya tunda hili. Amini usiamini, kila sehemu ya tunda hii ina kazi yake maalum katika mwili wa binadamu. Tukianza na sehemu ya kwanza ya kimiminika, wanasayansi walikibatiza kimiminika hiki kwa jina la kimiminika cha maisha. Kimiminika pamoja na nyama vimebeba kazi kuu zifuatazo. Kazi ya kwanza ni cleaning urinary path, na hapa tunamaanisha njia zote zinazohusika na mkojo, na sehemu kubwa tunaanzia ni sehemu ya figo. Figo ni kiungo kikubwa mwilini ambacho hufanya kazi kubwa za muhimu. Kazi ya figo si tu kuchuja taka sumu zilizopo katika damu na kuziondoa mwilini, bali pia figo inafanya kazi ya kuweka sawa kiwango cha madini na chumvi, kudhibiti msukumo wa damu. Vile vile figo hudhibiti kiwango cha tindikali katika damu, kubalance kiwango cha maji mwilini. Pia kuchuja na kuondoa mabaki yaliyotokana na kuvunjwa kwa protini na tindikali ya uric inayotokana na kuvunjwa kwa DNA. Vitu hivi vikivunjwa husababisha zao lijulikanalo kitabibu kama blood urea nitrogen na creatinine, ambayo watu wa huduma hutumia kugundua utendaji kazi wa figo. Tafiti mbalimbali zinasema kwa kadri umri wetu unavyosonga mbele ndio kiwango cha ufanyaji wa kazi wa figo hupungua. Maji ya maisha yani coconut water yamebarikiwa kuwa na vitamini C ambayo husaidia sana kupunguza kiwango cha creatinine, hivyo kupunguza athari ya kupata kidney stone. Si hayo tu, maji haya huongeza ubora wa afya ya figo na kuondoa maambukizi yote yanayopatikana kwa njia ya mkojo, yani urinary tract infection. Hii haimaanishi wache kutumia dawa za hospitali kwa ajili ya matibabu yoyote ya njia ya mkojo, bali anza kutumia maji haya kama kinga. Kazi ya pili, huongeza vitamin na madini ambayo hufanya kazi mbalimbali katika mwili wa binadamu kama vile kuzuia na kutibu upungufu wa maji mwilini, kwa kitaalamu inafahamika kama dehydration. Tafiti mbalimbali zilizofanywa wakati wa vita ya pili ya dunia waligundua kuwa maji haya yanafanana na kimiminika kinachopatikana katika mwili wa binadamu, yaani plasma, na kulingana na kuwa na upatikanaji mchache wa IV drips kwa wakati huo iliwalazimu kutumia maji haya intravenous kama tiba mbadala. Usipotumia maji haya kama chakula, basi ipo siku utatumia dawa fulani kwa sababu ulikosa kutumia maji haya. Sasa hivi kila utakachotumia basi utaambiwa kina sumu. Naam, hata hewa tunayovuta tunaambiwa ina sumu. Vyakula tunavyokula, alikadhalika hata maji tunayokunywa nayo yana chembechembe zinazoweza kuleta madhara katika mwilini mwetu. Yaani kwa kifupi, hatuwezi kuzuia sumu hizi kuingia katika miili yetu. Lakini kumbuka, kila kitu kikizidi huleta madhara. Ndivyo ilivyo katika vitu tunavyotumia kila siku. Vikitengeneza sumu mwilini kwa kiwango kikubwa, hupelekea mwili kushindwa kufanya kazi kama ipasavyo, hivyo kupelekea mwili kushindwa kuzalisha cells, kisha kuvamiwa na magonjwa na magonjwa sugu hadi kupelekea kifo. Kensa au ugonjwa wa saratani ndio ugonjwa namba moja uliotolewa mfano kwa fakti hii. Coconut water pamoja na coconut oil imebeba antioxidant ambayo hupambana na kutoa sumu zote zilizo mwilini. Pia si hayo tu, maji haya huwezesha seli za mwili kuzalishwa kwa wingi pamoja na kupambana na kemikali na magonjwa mbalimbali. Hivyo mazao jamii ya nazi yamejumuishwa kama dawa ya kutoa sumu mwilini. Unaambiwa ndani ya miili yetu tunaishi na bakteria wapatao trilioni 100.
Na kwa namba kubwa sana bakteria hawa wanaishi sehemu ya mmeng'enyo wa chakula. Yaani kwa kifupi, bakteria hawa wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa binadamu kuishi maisha marefu. Bila hao mwanadamu siku zake za kuishi huwa ni chache sana. Bakteria hawa wana sifa kubwa sana ya kuzalisha vitamin mbalimbali kama vile vitamin B3, B6, vitamin K, folic acid pamoja na biotic. Yaani kwa kifupi, bakteria hawa wanalinda njia mmeng'enyo wa chakula dhidi ya bakteria wabaya, virus na hata fungi. Si hayo tu, bakteria hawa hutumika kusafirisha virutubisho na kuhakikisha mmeng'enyo wa chakula unafanya kazi vizuri. Moja ya sababu iliyotajwa kuharibu bakteria hawa pamoja na matumizi ya dawa kiholela bila kufuata ushauri wa daktari. Lakini sababu mzuri wa bakteria hawa ni nazi. Matumizi ya nazi huenda kuimarisha na kujenga nguvu kwa bakteria hawa. Si hayo tu, tafiti zinasema matumizi ya nazi hutengeneza mazingira mazuri ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuweza kufanya kazi vizuri. Kwa wale wanaopata choo kigumu pamoja na kuharisha wakatumia nazi au maji ya nazi, watakuwa mashuhuda wa jambo hili. Kwa wale waliokuwa wanahangaika na njia nzuri ya kupunguza uzito bila madhara, zao la nazi ni habari njema kwenu. Tena ipokeeni kwa mikono miwili. Watafiti wanasema kula mafuta bali unaonekana mwembamba. Hii haimaanishi wale wembamba wakitumia nazi watakuwa wembamba zaidi. Hapana. Tafiti zinasema coconut oil husaidia sana kumeng'enya na kuunguza mafuta ziada yaliyojaa mwilini. Hivyo itakusaidia kuondoa mafuta ambayo yanaweza kuleta madhara kwa afya ya binadamu. Si hayo tu, tafiti hizi hizi zinasema matumizi ya kimiminika cha nazi husaidia sana kukaa muda mrefu bila kusikia njaa. Hivyo itakusaidia kutokula mara kwa mara na kutofanya mwili kututunza mafuta yake ya ziada. Hii itakusaidia kumaintain hali yako ya uzito. Badilika. Je, ulikuwa na habari ya kuwa nazi hutumika kama dawa ya matibabu mbalimbali hasa kwa nchi za Ufilipino? Kulingana na tafiti zilizofanywa na wataalamu wa lishe kutoka nchi mbalimbali, waligundua kuwa zifuatazo ni moja ya uthibitisho wa kazi na uponyaji wa nazi. Moja ya uponyaji ulioongelewa ni pamoja na vidonda vya tumbo. Vidonda husababishwa na mambo mbalimbali, kwa sababu kubwa sana haifahamiki, ila stress na infection vimepewa kipaumbele sana kama sababu ya vidonda vya tumbo. Mtu anapokuwa na msongo wa mawazo hupelekea kuchachua uzalishaji wa wingi wa gastric juice. Gastric juice ambayo huwa na asidi ya hydrochloric, uteute na kimeng'enya, na kazi yake kubwa sana ni kumeng'enya chakula, kuua bakteria waliomo katika chakula, na pia hutoa uteute ambao hulinda kuta za tumbo ili zisikongorie na asidi ya hydrochloric pamoja na pepsin. Kiwango kikubwa cha asidi kikizalishwa hupelekea kumeng'enya tumbo lenyewe na kuunguza kuta la tumbo, hivyo kupelekea mtu kupata vidonda vya tumbo. Naam, alkadhalika bakteria aina ya Helicobacter pylori ametajwa kama bakteria anayeweza kusababisha vidonda vya tumbo. Tafiti zinasema nazi imebeba chembechembe kama vile anti-ulcerogenic na kuongeza uzalishaji wa uteute na kupunguza kiwango cha uzalishaji wa gastric juice. Yaani kwa kifupi, nazi inasaidia sana kupunguza kiwango cha asidi inayozalishwa tumboni na kutibu kwa kiwango vidonda vya tumbo. Si hayo tu, tafiti pia zinasema nazi husaidia kutibu magonjwa mengine kama vile irritable bowel syndrome pamoja na Crohn's disease. Mmoja ya uponyaji mwingine ulioongelewa ni pamoja na majeraha na maambukizi. Mataifa ya wenzetu hasa nchi za Philippines, wao hupendelea sana matumizi ya nazi katika matibabu ya majeraha na maambukizi. Tafiti zinasema ukipendelea sana kutumia nazi, basi siku ukipata majeraha, majeraha hayo hupona haraka sana, tofauti na mtu ambaye hana matumizi ya bidhaa hiyo. Si hayo tu, tafiti nyingine zilihabarisha kuwa matumizi ya mafuta ya nazi ya vuguvugu kupata majeraha husaidia sana kuponesha majeraha bila kuacha makovu ya kutisha. Nazi imebeba chembechembe ya MCT, yani medium chain triglycerides, ambayo huleta matokeo makubwa mwilini kama vile kuupa mwili nguvu, pia kupambana na vijidudu kama vile bakteria na fungus. Na ndiyo maana ilisadikika magonjwa kama urinary tract infection pamoja na candida, ringworm, sinusitis na pneumonia yanaweza kutibiwa kwa matumizi ya nazi. Pia kwa wale wenye uvimbe mfano waliong'atwa na mdudu, nazi ni dawa nzuri sana. Chembechembe hii husaidia kupunguza maumivu pamoja na uvimbe huo. Onyo, hii haimaanishi uache kutumia dawa ulizoandikiwa na daktari, bali tumia nazi kama kinga.
Namna ya kuweza kuwa na urembo wa furaha maishani mwako. Kwa ajili ya ulinzi wa mwili wako unatakiwa kupaka mafuta ya nazi kuanzia unyayo wa miguu yako mpaka kichwani. Haijalishi una ngozi ya aina gani. Krimu za viwandani hutibu ngozi kwa muda mfupi na baadaye ugonjwa hujirudia, lakini nazi itakupa matokeo ya milele. Kwa wale wenye shida mbalimbali za ngozi kama vile black spots, michirizi ya stretch mark na matatizo mengine, hii ni habari njema kwenu. Chukua mafuta ya vuguvugu ya nazi kisha jipake mwili mzima. Kaa kwa walau dakika 10 ili kuruhusu mafuta kuingia ndani ya mwili. Kwa wale wenye ngozi kavu wanashauriwa sana kutumia mara kwa mara. Si hayo tu, nazi inaweza kutumika kama body scrub na massage. Matumizi haya hupelekea ngozi kwenye muonekano wa kipekee, kuwa na afya bora pamoja na rangi ya kuvutia. Mafuta ya nazi yanaweza kufanya maajabu makubwa sana katika nywele zako. Moja ya maajabu yanayotajwa ni kama vile afya ya nywele, rangi ya nywele, kujaza nywele na kuzuia kukatika katika kwa nywele. Pia hutoa mba katika nywele zako. Namna ya kutumia katika nywele: chukua mafuta kiasi kisha paka kwenye ngozi ya kichwa pamoja na nywele. Yaache yakae kwa muda dakika 30 mpaka 60 kabla hujaosha. Ila wataalamu wanashauri ni vyema ukapaka wakati unaenda kulala. Angalizo: kabla hujaanza kutumia mafuta haya unashauriwa sana kufanya allergy test and food sensitivity. Chukua mafuta kidogo kisha jipake sehemu ya ndogo. Kama ngozi yako itavimba na kuwa nyekundu, basi ni dhahiri kuwa hutoruhusiwa matumizi ya bidhaa hii. Na kuna baadhi ya watu wakitumia hutokewa na vipele mwilini. Hali hii husababishwa aidha inaweza kuwa mafuta yanafanya kazi ya kutoa sumu mwilini au ni allergy. Je, wewe unatumia zao la nazi kwa matumizi gani na faida gani? Share comment yako kwenye comment section box ili tupate kujifunza zaidi. Jina langu ni Mr. Alive. Usisahau kufuatilia makala zetu kila siku hapa hapa Alive Plus Media. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.